Amesema kuwa usalama umeimarishwa kote nchini licha ya changamoto za kiusalama ambazo zinashuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Aidha, Kindiki amedokeza kuwa kuna njia ama kama njia mojawapo ya kukabiliana na utovu wa usalama hakutakuwepo na maafisa wa polisi katika vizuizi vya barabarani. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama, Kindiki vilevile ameiambia kamati hiyo kuwa mashambulizi yaliyotokea katika eneo la Sondu kwenye mpaka wa kaunti ya Kericho na Kisumu yamechochewa kisiasa. Elizabeth Mutuku na taarifa hiyo.
Akifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutoa mwanga kuhusu usalama wa taifa na haswa maeneo yaliyoshuhudia mashambulizi ya mara kwa mara.
Of actions that are being taken.
Waziri Kindiki alifichua kuwa upo mpango wa kuhakikisha hakutakuwa na maafisa wa polisi katika vizuizi vya barabarani, bali maafisa hao watashika doria katika maeneo yaliyoathirika zaidi.
The sighting of our security operation comes from time to time, because a place can be a corridor for movement of stolen livestock now. But as soon as you seal that corridor, criminals invent another route elsewhere. So you cannot, you have to devise a way of either establishing a new camp or even moving this one, because what we are chasing for is peace. What we are chasing is crime prevention. It's not just the sighting of those camps.
Akijibu swali la mashambulizi katika eneo la Sondu katika mpaka wa Kericho na Kisumu ambapo zaidi ya watu 10 waliuawa, Kindiki anasema kuwa mapigano hayo yanachochewa kisiasa na kuwa wamechukua hatua za nidhamu kwa maafisa waliozembea kazini, huku wabunge wakitaka uhamisho kwa maafisa wa usalama waliohudumu katika eneo hilo kwa muda mrefu.
Politics sometimes comes in and colors and takes advantage of that. So it was caused by politics, political differences, and I agree with you, the situation is not good because a few of our people have lost their lives. And what we have done, as you speak, there is a team, high-level team from the ministry, which is on the ground now. We also realized that there were gaps, and we have already taken disciplinary, we have initiated disciplinary action against some officers whose laxity and connivance has led to this senseless loss of lives.
Kuhusiana na kaunti ya Lamu ambapo kumeshuhudiwa mashambulizi ya mara kwa mara, huku Wakenya wawili wakifariki dunia wiki hii kutokana na mashambulizi hayo, Waziri Kindiki anasema kuwa wamefungua vizuizi 6 kusaidia kukabiliana na magaidi wa Al-Shabaab katika msitu wa Boni.
Who have encroached into the Boni forest, and so there must be a cut line so that we know whoever, just like we have done in North Rift and other places, we say whoever is inside certain coordinates must leave so that we manage security. But right now there are people, some of them are pretending they are doing agriculture, but they are right inside the forest, and we've discovered some of them could be harboring criminals. And we have also discovered there are people taking advantage of historical injustices to aid and abet terror attacks. So we are on top of things.
Hata hivyo, Kindiki amewahakikishia Wakenya usalama akisema kuwa wizara yake imejizatiti kukabiliana na changamoto za usalama. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.